Okay, baada ya Dar es Salaam nini kinafuata? Umefanya hapa, watu wanatamani pengine kuona Abby Chami anatoka Dar es Salaam anafikia vijana wengi mikoani. Umepanga nini kuhakikisha kwamba unatoka na maeneo mengine pia?
Yeah. So sasa hivi tuna mipango ya the next one kuifanyia nani Arusha, na baada ya Arusha kwa kweli hatujui, lakini ningependa sana sana yani kwenda all over Tanzania, Dodoma, all of these places. So ni kumwomba tu Mungu to pray that he makes a way, lakini the mipango zipo and I pray that soon we'll be able to do it. Yeah.
Okay, Abby Chami, tunaona umeanza kupata umaarufu mkubwa sana wa kupiga ala na kadhalika. Hivi talent yako hii ni ulizaliwa nayo tu, ulianza toka mdogo ama imekuja ukubwani ulivyoanza kufikisha labda miaka 10 na kitu na kadhalika? Hii talent kubwa ambayo umejaliwa ulianza kugundua lini?
Kwa kweli kwa kuimba nimekuwa naimba yani miaka, yani maisha yangu yote, na sijawahi kufanya labda madarasa ya sauti, yani kuimba, yani ni tu nilipokuwa mdogo nilikuwa naimba sana bafuni, naimba tu, yeah, nilikuwa napenda. Lakini swala ya kupiga vyombo nilijifunza. Kwanza babu yangu alikuwa ni mwanamuziki. Kwa hiyo alikuwa anapiga kinanda, kwa hiyo nyumbani obviously alikuwa na piano. Sasa nilikuwa na yani na interest sana yani na hayo mambo and all of that. Akaona huyu mtoto, just well, akamwambia wazazi wangu nurture hii talent yake. Kwa hiyo I think yani obviously ilikuwa kitu ambayo ilikuwa ndani yangu, lakini wazazi wangu wasingeona ile na kui nurture, I don't think ningefika hapa for sure. Yeah.
Okay, Abby, nikirejea kwenye hii kitu umefanya kwa siku moja masaa kadhaa, ulishawahi kufikiria pengine labda niandae labda camp, labda kambi, tukae vijana labda siku tatu tunajadili, tunapata panelist nyingine nyingi zaidi ili tuweze kufika yani kuwapika kweli kweli vijana?
Kwa kweli sijawahi kufikiria kufanya camp. Kwa kweli hiyo ndo wazo nzuri ambayo umenipa. It would be really nice because tukija hapa unakuta kuna vijana wengi kwa kweli, kuna vitu vingi ambao wanapitia. Yani wanahitaji kweli, yani cause sasa watu wengine wanaogopa, kuna vitu hawawezi kuambia wazazi. Yani kuambia wazazi labda wana changamoto, let's say with friends shuleni, kuna wazazi hawaelewi. Kwa hiyo wanajikuta tu they keep it in their hearts. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi wanahitaji tu mahali pa to talk, someone just to talk to. Kwa hiyo it's a really good idea na I'm just praying yani Mungu to continue to bless Teen Talks and take it far to help more people. Yeah.
Okay, unakwenda chuo, unafanya vipi kuhakikisha kwamba una manage vizuri kama ni mziki na masuala ya chuo tunakaa kwenye mstari, unafanya nini kwa manage hilo?
So sasa hivi na I'm very thankful kwamba chuo ambayo nimeingia inafanya nani za campus na za online, yani mtandaoni. Kwa hiyo nitakuwa bado niko hapa Tanzania, lakini ninafanya chuo online mtandaoni. Yeah.
Okay. Sawa, na tukiwa tunaelekea tamati, unajisikiaje kuwa na mahusiano na lebo kubwa msanii Diamond Platnumz? Ana msaada gani kuhakikisha kwamba Abby Chami anakuwa kimuziki, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anatazamwa na Afrika lakini hata dunia nzima? Umepata nafasi ya kuwa connected pale na kupata hata mawasiliano, ana mchango gani kwenye muziki wa Abby Chami?
Yeah, yani ni kama kaka kwangu kwa kweli, cause mimi like nina dada mkubwa lakini sina kaka, let's say, yani familia. So he's like kama mentor, nikiwa na swali yote kuhusu muziki, like how do I do this, what do I do about this, like he's always there and he's always supporting and advising, lakini pia ananishirikisha sana kwenye projects kama Superwoman, ile nyimbo ya Lala Salama. He's a very, yani ni mtu ambaye anapenda sana kuinua vipawa vya vijana, like anapenda sana, and I think ndio maana Mungu anambariki sana. So I'm grateful for him in my life and yeah.
Na unajisikiaje kupata nafasi ya kufanya kazi na Rayvanny pia ambaye mshindi wa tuzo ya BET na kadhalika, lakini pia wewe maono yako ni yapi kufikia viwango vikubwa, kwa sababu wasanii wa kike Tanzania wapo, lakini bado hatujaona ile nguvu kubwa sana ya kuwapush na kupata nafasi. Endapo wewe utapata nafasi, umejipanga vipi kuhakikisha unafika level ile ya kimataifa, lakini pia unajisikia vipi kuwa connected na Rayvanny pia?
Yeah, najisikia it's a huge honor kwa sababu he's a really big artist na kuwa connected na mtu kama yeye, it's a huge honor kwa kweli, and I really bless God, na inaonyesha tu yani that big people like this ambao they see my talent and they support me, inanifanya pia mimi I'm encouraged to keep going and to keep pushing, and I look up to them as inspirations pia. So I have huge goals, yani one day I'm praying obviously to be receiving Grammys, be receiving awards, and yeah, so we just pray that God makes way.
Wow, tunapata story, tunapata news. Abby Chami ndani ya Next Level Music, how will it be?
Yeah, so kwa kitu cha kusema, but people can just stay tuned to find out je nitakuwa signed NLM, WCB au hata nje ya nchi sijui. Like
Okay, mwisho kabisa una nini cha kuambia mashabiki zako? Wanatamani sana kusikia project ukiweka ukitizi tu vile vitu unavyopiga pale kwenye Instagram yako, watu watamani kutoka.
Unatarajia nini kutoka kwa Abby Chams siku za karibuni?
So that's the next project we're working on after Teen Talks. Lakini pia ningependa tu kuambia mashabiki wangu wote kwamba nawapenda sana. Unajua hamna mwanamuziki bila mashabiki, kwa sababu ukitoa nyimbo wale sijui viewers unawapata ni mashabiki. Kwa hiyo bila fans ambao watu ambao wanakubali your work and they support you, fans are the ones that support you. Bila wao hamna mwanamuziki. So ningependa sana kuwashukuru tu sana and yani I'm so grateful for them, kwa sababu unajua saa zingine kwa mwanamuziki sio easy lali au you do this, yeah, lakini ukienda Insta unakuta kuna watu wanakwambia, "Abby, you're the reason I keep going, you're my inspiration." Na mimi nasema, "Oh, okay, nilikuwa nataka ku give up, lakini huyu mtu their fans ambao wananiangalia." So pia it's like it's a huge inspiration and I'm really grateful. Yeah.
Mdogo wako pia unampush kumsaidia na yeye tusimame pamoja twende safari.
Yeah, nayo pia napenda muziki. So I'm a very family oriented person. Kwa hiyo yani nikiona hata nikienda studio waga naenda na familia nzima sana. Hata hii nyimbo ambayo nilifanya nilikuwa sina mpango wa kumficha mtu yoyote, lakini nikamwambia Abraham, hebu jaribu tu, afu tusipopenda naweza kuitoa tu. So ilikuwa kama like just a joke. Afu next thing you know it was like a really nice song. Yeah, so I don't know, it just happened.
Asante, najua umechoka ukapumzike, na nashukuru sana. Next time nitakapokutafuta tafadhali usisite kuzungumza nasi, na tuna mengi sana kukaa chini.
Asante sana.
Nilikuwa na Abby Chams, of course leo alikuwa na event yake inaitwa Teen Talk with Abby Chams. Of course imefana sana, vijana wamekuwa wengi hapa, wamejifunza vitu vingi sana. Nasi tunafurahi pia kuhakikisha kwamba tunakufikishia na wewe vingi sana kutoka kwa vijana kama hivi. Lengo ni kushare, lakini pia kujifunza na kupata mambo mengi. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Godson. Asante sana kwa cameraman wangu na Solo Tanzania alikuwa nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine nasema bye bye.